Kusalimu rafiki yangu popote pale ulipo, ni kukaribishe kwenye Love Life Academy. Mpenzi, mchumba anapokuambia achana na mimi alafu ukamng'ang'ania, jua utapitia mapigo haya 9 bila kukoma. Wengi leo wanaumia, si kwa sababu wangeumia, ni kwa sababu walionyeshwa ishara ya red flag, walionyesha ishara ya narcissistic man au narcissistic person, lakini bado wakakataa kuchukua hatua na kusikiliza sauti ya Mungu ndani ya ile taarifa. Sasa unapokataa, haya mambo yatakukuta. Cha kwanza ni maumivu ya moyo yasiyokoma yatakuandama kwa sababu hujasikia na hauko tayari kuchukua hatua. Cha pili, hofu, wasiwasi na mashaka yatazidi kukuandama. Lakini tatu ni mtumwa juu yake, SMS na simu, wewe ndo utakayehangaika sana, lakini yeye atakuwa amerelax. Lakini cha nne ni kujitenga na Mungu. Utaanza kujitenga na Mungu kwa sababu Mungu hatokuwepo na Mungu hawezi akawa kwenye uchafu kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mtakatifu. Lakini cha tano ni kupoteza amani. Utapoteza amani na furaha kwenye maisha yako. Sita ni kupoteza muda, pesa na nguvu, kwa sababu utawekeza sana, utanunua vocha sana, utahonga sana na utatumia muda wako mwingi baada ya kufanya vitu vya maana na kutimiza kusudi na ndoto zako. Basi utatumia muda kuanza kubembeleza, kusafiri, kutuma ndugu jamaa, marafiki na kufanya vitu ambavyo havitokusaidia. Lakini saba ni kushuka thamani na hadhi, kwa sababu unaonesha hali ya kulilia. Kitu chochote kinacholilia mtu, yule anayeliliwa ndo wa thamani, wewe unayelia unatia huruma. Nane ni kufunga fursa za watu sahihi, kwa sababu umeweka matope na kitu kisichofaa kwenye maisha yako. Kumbuka, unapoziba milango kwa kitu kisichofaa, unafungia fursa ya vitu vinavyofaa. Ukijizungushia matope, hakuna mtu atakayeona uzuri wako na thamani yako. Ukivaa nguo nyeusi mpaka kuanzia usoni mpaka miguuni, ina maana umeshajifunika na roho chafu, ina maana nuru haipo tena kwenye maisha yako. Tisa ni kuishi kama mtumwa na kanyagio na gari bovu. Kumbuka, ukipanda gari usilojua linaenda wapi, huwezi ukafika. Ukipanda gari linaenda reverse, utarudi nyuma kwenye maisha yako. Ukipanda gari na unaendesha na uko njia panda na umefumba macho au ni usiku taa zimezima, utapotea njia na hautojua pa kuelekea. Lakini pia ukipanda gari lisiloenda unakokwenda, wewe unaenda Arusha, lenyewe linakupeleka Shinyanga, wewe unaenda Amerika, lenyewe linakupeleka Russia, hautofika. Kaa, tafakari, chukua hatua, fanyia kazi haya unayofundishwa, na hapo utaanza kuona nuru kwenye maisha yako na mapenzi ya Mungu yatatimia kwenye maisha yako. Nawapenda. Thank you for watching.